Baada ya kukwama katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa siku 4 mfululizo, sasa huenda wasafiri wa shirika la Kenya Airways wakaelekea maeneo tofauti ambayo walilenga kufika. Hii ni baada ya mahakama ya leba na uajiri kuamuru marubani kurejea kazini mara moja. Jaji wa mahakama hiyo Anna Mwaure alikuwa ametoa nafasi kwa mawakili wa pande zote kufanya mkutano wa faragha na kutanzua utata huo. Na baada ya mkutano huo kugonga mwamba, jaji huyo akatoa uamuzi wake.
The court now makes the following interim orders. 1. The respondent members, and especially the Kenya Airways pilots, to resume their duties as pilots by 6 a.m. on 9th November 2022 unconditionally. 2. The applicants KQ to allow the pilots to perform their duties without harassing them or intimidating them, and especially by not taking any disciplinary action against any of them pending the hearing and determination of this suit. 3, the respondents are given until Friday, 11th November 2022 to file their reply.
Uongozi wa KQ ulikuwa umetangaza kuwaajibisha marubani hao kibinafsi na kwa ujumla kwa hasara ambayo wamesababishia wakati wa mgomo huo, lakini mahakama ikaiagiza kutowahangaisha marubani hao hadi pale kesi dhidi yao itakaposikizwa na kuamuliwa. Mawakili wa muungano wa marubani hao KALPA, ambao walikuwa mahakamani kujibu mashtaka ya kukiuka maagizo ya mahakama, wamewaondolea lawama wakisema walikuwa na haki ya kususia kazi iwapo matakwa yao yalikiukwa.
We are also very pleased ourselves because we are also Kenyans. We also consume the services of the airline, and we are all looking forward to flying with KQ once again. And I believe the management and our clients shall come up with a rota, which I think they are going to share with the members of the media later today. That's not for us, but for now we are very hopeful that the negotiations that will be court supervised are going to yield fruit. Thank you very much.
We seem to have gone back where we started. Do you think we are getting any closer to that? And what happens if that doesn't happen, doesn't occur in the coming days?
The company, through their lawyers, they have said they are ready to come to the table in good faith, and they have demonstrated that today. They have accepted the court directions. We did have a sitting with them. They had the instructions. We came and briefed the judge. So we are hopeful that what they did promise the court that.
Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona iwapo marubani hao watakubaliana na agizo hilo na kumaliza mgomo huo uliodumu kwa siku 4. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.